Wengine wapika ubwabwa, wengine wali.
Ndio, anayepika ubwabwa.
Tunapika kwenye gesi, ndugu yangu.
Aha.
Tukishamaliza tumewasha jiko letu la mkaa pembeni, tunachukua mkaa tunatia juu pale, tunapalia.
Mpishi anakwambia kutaka wali haswa lazima upalilie na moto wa mkaa.
Ehe, Tukishaupalia pale na moto wa mkaa tunaweka kwenye jiko letu la gesi.
Ehe. Tunarudisha tena juu. Hii sasa kali.
Chini chini taratibu tunapunguza kamoto pale, kitu kinaiva vizuri taratibu kabisa.
Ehe. Huku juu kuna moto wa mkaa.
Huku juu kuna moto wa mkaa.
Owe Salome, we mpishi bwana.
Ah, we acha kabisa.
Leta maneno.
Hiyo bwana. Hiyo bwana ni hatari sana.
Eh?
Ni hatari. Unajua inaweza ikatokea bahati mbaya moto umezimika. Yaani ule moto wa kwenye gesi bahati mbaya umezimika. Alafu wewe juu umeweka moto. Ina maana gesi itakuwa imevuja. Gesi itavuja yenyewe gesi. Itasambaa. Sasa baadaye ikikutana na ule moto italipuka. Kwa hiyo kama unataka kufanya hayo mambo, unataka yale wanasema matandu yale. Unataka kuni yaani mimi napenda sana. Sasa Karuna wewe umecheka sana.
Haya, tuendelee.
Yaani mimi napenda. Sasa kama unataka kufanya hivyo bwana, malizana nayo kwenye jiko la mkaa. Usiyalete huko kwenye jiko la gesi.